Ya kwanza. Lakini nukta ya pili, naomba sana dua zenu kwa mujibu wa imani zenu. Kuna Wakristu, kuna Waislamu, kuna wasiokuwa na dini, naombeni dua zenu. Najiridhisha kwenye tafiti, ndio maana nimekuja kufanya tafiti mkoani wa Mtwara. Nimegundua mambo mengi sana Mtwara. Watu wanaumwa jamani, watu wanaumwa sana Mtwara. Nimekutana na wagonjwa mpaka nakosa usingizi. Wanakula dawa zile ambazo tunaambiwa zimetengenezwa na wataalamu second line. Mtu mzima amekuwa mtoto, yani mtu amezeeka, mtu ameharibika, mtu ananguruma kama simba. Ukimuuliza anakuonesha vidonge anavyokula. Hali ni tete tete mno mkoani Mtwara. Na namshukuru Mungu nimekutana na wagonjwa na kwa hospitali, hali zao kwa kweli nabaki namshukuru Mungu. Na nawaombeni sana Watanzania au Waafrika, usikutane na mtu bila kujua afya yake, lakini aminianeni katika safari ya maisha. Na mimi tafiti yangu inaonyesha unaweza ukawa hata ujazini lakini ukapata HIV. Lakini tuwe makini sana, hali si rafiki hata kidogo. Tena hali si rafiki kwenye zile dawa zetu za kitaalamu, sio dawa ambazo tunatengeneza T.R.Msigwa, hali si rafiki hata kidogo. Kwa hiyo niwashukuru sana, nitarusha hivyo vipimo na nimefarijika sana. Kuna ule binti ambaye amezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na umri wake umefika miaka 30, akiishi akitumia vidonge hivyo, lakini ndani ya mwezi mmoja mstari wake umekuwa weak na umeandika negative nini positive ya mbali kwa muda wa dakika 10. Kwa maana hiyo huyu mtu hatumuhesabu kama ni positive, tunamhesabu ni negative kwa sababu dakika 2 kipimo kinatakiwa kijue huyu mtu ni negative. Kama kuna dakika 10 hakijajua kama huyu mtu ni positive, maana yake tumeshapata ushindi wa hali ya juu wale waliozaliwa na virusi vinaitwa ukimwi kwa muda mrefu. Nimalize maneno yangu haya mafupi, nitarusha kipimo ili uone namna gani vinavyobadilika. Ukiona vinabadilika kwa mfumo huu wa mtu alivipanga kama 10 hivi au 8, ameandika HA, ujue kipimo hicho sio sawa sawa na kipimo kingine kinakuwa hivi. Sasa kuna namna mbili, wakati mwingine inakuwa ni damu, wakati mwingine inakuwa ni kipimo. Kwa hiyo lazima tufanye uchunguzi wa kina kwenye vipimo ili tuweze kupata jawabu. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza, nikutakie mchana njema, mchana mwema. Nasi tuko mkoani Mtwara, tunaendeleza tafiti yetu ya mwisho kujiridhisha kuhusu majibu ya vipimo, na tutamaliza siku ya Jumatano, tutapumzika na hatimaye Ijumaa kurejea katika jiji la Dar es Salaam na kuendelea na shughuli zetu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.